Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nikukaribishe mtazamaji wa Choice Sports kupata habari mbalimbali za michezo kutoka hapa Choice Sports. Kama hatuba bonyeza alama ya subscribe chini ya video hii, bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Choice Sports. Na kama tayari bonyeza alama ya subscribe, basi asante na karibu kuendelea kuangalia Choice Sports. Ya siku ya jana baada ya mechi ya Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo, ambao wengi mashabiki washajaa uwanjani na baadaye mechi ikaahirishwa, mara ikasogeza muda. Mwisho wa siku kila mtu akatoa maoni yake na kelele nyingi, kuonewa na nini, TFF makosa yao waliyofanya. Lakini baadaye wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti, huku akidai kwamba makosa makubwa aliyofanya ni TFF, watu washatoka mikoa ya mbali, washatoa nauli zao, viingilio, lakini mwisho wa siku wamepata hasara kwa kuangalia mechi, na huku wakidai kurudishiwa pesa zao, na hali ya kuwa hadi polisi akaamua kuingilia kati kutuliza ghasia kwa kupiga mabomu ya machozi ili kuweza kuwasambaratisha na kutafuta amani katika eneo la uwanja wa Mkapa. Hayo yote yalitokea siku ya jana baada tu ya mchezo wa Simba na Yanga kuweza kuahirishwa, na hadi sasa bado majibu hayajulikana ni lini mechi itarudiwa au ni nini kilichotokea na sababu ni nini ambayo imepelekea mechi hiyo kuweza kuahirishwa. Kuna ukurasa wa Dismas Ten, mmoja kati ya viongozi wakubwa wa Young Africa, ameposti na kuwashukuru sana mashabiki wa Yanga kama alivyowashukuru pia Yanga wenyewe pia kwenye peji zao kwa kujitokeza kwa wingi, lakini pia kuonesha umoja wao na kuonyesha kwamba wenyewe ni wakomavu katika hatua za kisheria za mchezo wa mpira wa miguu, na kusema kwamba Yanga ilifika ndani ya muda uwanja wa Taifa na ilitumia haki zao kisheria kukaa uwanjani kwa dakika 15 kuisubiri Simba na haikuweza kutokea. Mwisho wa siku mechi ikaamua kuisha na wakarudi nyumbani. Kwa hiyo anasema kwamba watani wao hawakutokea, walikimbia mechi, na mwisho wa siku akidai kwamba ni hakika kwamba Yanga atapewa pointi zake tatu muhimu ambazo anaamini kwamba ni haki ya klabu ya Young Africa kwa sababu wenyewe walifuata sheria zote za mchezo na kama ilivyopangwa. Hivyo basi anasema kwamba wana Yanga sio na wasiwasi, haki itatendeka. Ni kwamba mechi hiyo ilichezwa wenyewe wanavyoamini na walifika uwanjani ndani ya muda, na mwisho wa siku wakaondoka baada ya kuonekana timu nyingine haikuwepo. Na swala la kuongeza muda hadi saa 1 wenyewe hawalitambui kisheria na kikanuni. Amesema kwamba hapo wenyewe hawatambui na hivyo wako tayari kwenda kudai pointi zao tatu muhimu wamezikosa kwa siku ya jana. Na huku wengi wakipost picha ambayo inaonyesha wachezaji wa Simba wakifurahi baada ya nini na nini kile kilichotokea siku ya jana. Wengi wakisema pale hiyo picha ni ya muda mrefu, si picha ile ambayo ya siku ya jana. Kwa hivyo maneno yamekuwa ni mengi sana mtandaoni na kila mtu akisukumia lake na kusema lake kuhusu swala zima la mechi ya jana. Na wengi mashabiki wa Simba na wa Yanga wameonekana kuungana kukemea sana vikali swala hili ambalo lilitokea siku ya jana, wakisema kwamba huu ulikuwa ni utovu wa nidhamu kwa mashabiki. Wametoka mikoani, wengine wametembea hata kwa miguu kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam wakifuata tu mechi hii ya dabi ya Kariakoo ambayo siku ya jana imeahirishwa. Hivyo basi hayo ni maoni ya Dismas Ten akisema kwamba wenyewe kama Yanga wanakwenda kudai pointi zao tatu ambazo kisheria ziko wazi wanazitaka baada ya kufika uwanjani kwa ndani ya muda mwafaka. Sasa mtazamaji wa Choice Sports, ni kuomba tu drop comment yako tuambie, je, kwa maoni ya Dismas Ten, je, ni sahihi Yanga kwenda kudai pointi tatu ama wasubiri hatima ya maelezo kutoka TFF, nini kilichotokea siku ya jana hadi kufikia hali kama ile pale. Basi ni hayo kutoka hapa Choice Sports. Ni kuomba tu bonyeza alama subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza barabara zetu kutoka hapa Choice Sports.